Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ukurasa ni huo huo.
والحديث الذي استدل به على منع ولاية المرأة لرئاسة الدولة من ظنية الدلالة، وهو غير كاف لحملنا على إهمال النصوص الدالة على المساواة بين الرجل والمرأة، فتولي المرأة رئاسة الدولة من المصالح المرسلة ليس من قطعيات الدين، وإنما هو مما ينتمي إلى المصالح الاجتماعية التي يبحث فيها عن جلب المصالح ودرء المفاسد. فإذا نظرنا في نظام الحكم في العصور الإسلامية الأولى وجدناه كان يقوم على شخص الخليفة، حيث إن رئيس الجمهورية لا يملك إدارة سياسة بلاده على نحو تام. فالحكم اليوم يقوم على توزيع القوة والسلطة، مثل رئاسة الجمهورية والبرلمان والمحكمة العليا. لهذا فلا ينبغي تفويت مصلحة تولية امرأة ثبتت عدالتها على إدارة شؤون الأمة. Na hadithi ambayo imetolewa dalili juu ya kuzuia kutawalia mwanamke rais wa nchi ipo katika dalili za kudhania, nayo si yenye kutosha kwa kuichukua kwetu juu ya kupuuza nasi zenye kudulisha juu ya usawa kati ya mwanaume na mwanamke. Basi kutawalia mwanamke urais wa nchi ni katika maslahi yenye kuachiliwa, si katika dalili za kutinda katika dini. Na hakika si vinginevyo, huo utawala ni katika mambo yenye kunasibika na maslahi ya kijamii, maslahi ya kijamii ambayo hupekuliwa ndani yake kuleta maslahi na kuondosha maharibifu. Na pindi tutakapolitizama katika mpangilio wa hukumu ndani ya zama za mwanzo za Uislamu, tunaukuta ulikuwa ni wenye kusimama juu ya nafsi ya ukhalifa. Kwa namna hakika rais wa jamhuri hamiliki idara ya uongozi wa nchi yake juu ya namna yenye kutimia. Basi hukumu ya hivi sasa inasimama juu ya kugawanya utawala na nguvu. Mfano, rais wa jamhuri na bunge na mahakama ya juu. Kwa sababu ya huko kugawanya, haitakikani kufutisha maslahi ya kutawalia mwanamke ambaye umethibiti uadilifu wake juu ya idara ya mambo ya umma. Hadha wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.